Mtazamaji wa Hazina TV, karibu tena katika kipindi chetu maalumu, na kipindi hiki kinaangazia mambo yanayoendelea katika maonesho ya 48 ya kimataifa ya biashara hapa katika viwanja vya Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Hapa ni barabara ya Kilwa, na tumebahatika leo kupata mgeni wetu ni Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Fedha anayesimamia masuala ya uchumi, Bwana Elijah Mwandumbya. Tuko naye katika studio zetu hapa katika banda hili la Wizara ya Fedha. Kama nilivyosema, haya ni maonesho ya 48 na yameshafunguliwa rasmi, yatakwenda hadi tarehe 13 mwezi huu wa 7. Karibu sana Bwana Mwandumbya katika studio zetu.
Asante sana.
Kwa kuanzia, hebu tupe picha ulioiona katika maonesho ya mwaka huu. Umepita, umemsikiliza Mheshimiwa Rais, umemsikiliza Mheshimiwa Rais wa Msumbiji ambaye yuko hapa. Nini ambacho umekiona na pia ulipotembelea banda lako hapa na wizara?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza kabisa nimekuja hapa leo kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Lameck Nchemba Madelu, lakini pia nikimwakilisha Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha Dr. Natu El Maamry Mwamba, na nimepata bahati ya kufika siku ambayo ni ya uzinduzi wa maonyesho haya, na siku ambayo katika uzinduzi huo basi marais hawa wetu wawili, rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia na rais wa Msumbiji wamekuwa na tukio la kipekee kabisa la kuzindua maonyesho haya, na mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Rais wa Msumbiji ambaye ndio alikuwa amefanya tukio la kuzindua maonyesho haya. Tumeona kwamba kwanza mwamko umeongezeka sana wa kufika kwenye maonyesho haya. Idadi ya washiriki imeongezeka sana kutoka 3,500 mwaka jana hadi 3,800 na mwaka huu. Hiyo ni hatua kubwa sana. Lakini pia tumeona pia kwamba ubora wa bidhaa na aina ya maonyesho ambayo yamekuwepo mwaka huu ni bora zaidi. Lakini kauli na maelekezo ya viongozi wetu yamekuwa ni maelekezo mahususi kabisa ya kuhimiza kwanza kuboresha kile ambacho wananchi na washiriki wanafanya, lakini pia kuhimiza mashirikiano ya nchi hizi mbili katika upande wa biashara. Na kwa hakika Mheshimiwa Rais wa Msumbiji ametualika kwenye maonesho ambayo yanafanyika pale Mozambiki siku ya tarehe 24, ambapo ana hakika kwamba bidhaa za Tanzania pia zitakuwepo. Lakini baada ya kuwa tumetoka hapo upande wa tukio hilo la kuzindua maonesho haya, basi nimekuja kwenye banda la Wizara ya Fedha na nimeona shughuli zinazofanyika na Wizara ya Fedha kama wizara, lakini pia pamoja na taasisi zake. Kazi kubwa sana inafanyika kwenye wizara hii ambayo ndio kitovu, ndio kiungo cha kazi za serikali upande wa kuziwezesha taasisi na wizara mbalimbali ziweze kutimiza majukumu yao. Na tumeona kwamba wizara imepiga hatua kubwa sana kwenye kuhakikisha kwamba ile elimu kwa umma kwa upande wa usimamizi wa bajeti ya serikali na huduma mbalimbali zinazotolewa na idara zetu na idara za Wizara ya Fedha, lakini pia baada ya hapo taasisi za wizara zilizo chini ya Wizara ya Fedha hususan vyuo mbalimbali, benki, lakini pia na taasisi za microfinance, basi hizo zote zinatimiza ule ukamilifu wa Wizara ya Fedha. Lakini pia mbali na hapo ndani sasa ya banda hili tunaona zile shughuli ambazo zinafanywa na Wizara ya Fedha na mchango wake kwenye uchumi wetu ni mkubwa sana, kuanzia mambo ya utafutaji wa mitaji kwa ajili ya biashara zetu, lakini na shughuli za kiuchumi za wananchi, lakini pia na upatikanaji wa fedha kwenye miradi mbalimbali ya wafanyabiashara, lakini pia ufundishaji na tafiti mbalimbali ambazo zinafanywa na vyuo vyetu, lakini pia bila kusahau upande wa takwimu.
Kwa sababu sera pamoja na kazi ya Wizara ya Fedha na ya serikali kwa ujumla inategemea takwimu na kwa hakika kazi kubwa sana ambayo imefanyika na taasisi yetu ya National Bureau of Statistics, yani NBS, kuhakikisha kwamba tuna takwimu za kutosha zinazoweza kuhakikisha kwamba sisi tunaweza kushauri ama kuchukua hatua za kisera zinazobase kwenye takwimu, basi inakuwa sawa sawa. Kwa hiyo kazi kubwa inafanyika eneo hili, na jambo ambalo ningependa kuhimiza kwa wananchi ni kuhakikisha kwamba wanafika kwenye banda hili ili kuweza kujifunza haya yote, kuanzia huduma zile za wizara kama nilivyosema, lakini pia pamoja na taasisi zake. Ndio.
Kazi yetu katika kusimamia shughuli nzima za kiuchumi unazionaje mpaka sasa?
Tumepiga hatua kubwa sana kwenye kusimamia uchumi wa nchi yetu. Tumetoka miaka mitatu iliyopita kwenye majanga ya kiulimwengu ambayo yamekuwa na athari kwenye uchumi wa nchi yetu. Na wakati ule tulikuwa tunazungumzia uchumi unakuwa kwa asilimia 3.4, tukaenda 3.7 wakati ule. Lakini pia mwaka uliokwisha, mwaka wa fedha 2023/24, tumeweza kuhiti ukuaji wa asilimia 5.1, na mategemeo yetu mwaka huu wa fedha ni kufikia ukuaji wa asilimia 5.4. Kwa hiyo tunaona kwamba chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imepiga hatua kubwa sana kwa upande wa kukuza uchumi huu na kuusimamia ipasavyo. Tunafahamu kwamba bado iko fursa kubwa ya kuboresha zaidi ukuaji, na ndio maana mwelekeo wa serikali ni kuhakikisha kwamba tunawekeza kwenye maeneo ya kimkakati, kwenye sekta za uzalishaji kama vile kilimo, uvuvi, mifugo, lakini pia hata maeneo ya viwanda, lakini pia na maeneo ya sekta wezeshi zinazoleta mapato kutoka nje kama vile sekta ya utalii. Yote hayo yanaashiria kwamba mkazo wa serikali ni kuweza kuzifanya sekta za uzalishaji ziongeze kasi ya ukuaji ili hatimaye kasi ya ukuaji wa uchumi wetu iweze kwenda kwa ukubwa zaidi. Na tunajua hilo linawezekana chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan.
Na sasa tu kuna hiki kitabu hapa. Kitabu hiki ni cha bajeti kuu ambayo imepitishwa na bunge hivi karibuni na kimebeba karibu shilingi trilioni 49 na bilioni 350 hivi. Hii ina maana gani kwa wananchi kwa ujumla na sisi kama serikali? Ndio.
Ndugu mtangazaji, kitabu hiki ndicho kimebeba mwelekeo wa nchi yetu. Kwa hiyo hiki ndio kitabu ambacho Mheshimiwa Waziri wa Fedha tarehe 13 mwezi wa 6 mwaka 2024 alisoma bajeti hii bungeni akiwa anatoa mapendekezo ya serikali kwa bunge letu tukufu juu ya mwelekeo wa nchi yetu kwa mwaka 2024/25. Mwelekeo huo gharama yake ni shilingi trilioni 49.3. Sasa ndani yake kuna mapendekezo mbalimbali. Kwanza misingi, kwamba malengo ya nchi yetu ni yepi na misingi yake ni yepi, imo humu. Na ukienda kwenye ukurasa wa 4 na wa 5 utaona yale malengo, lakini pia pamoja na misingi ya kibajeti. Kwa mfano, moja ambalo nimelisema la ukuaji wa uchumi wa kiwango cha asilimia 5.4 ni lengo. Kwa hilo ni lengo ambalo tunapaswa kulifikia mwaka huu. Lakini pia zile bei za bidhaa ama ukuaji wa bei za bidhaa ama inflation, basi malengo yetu ni kuhakikisha kwamba inakuwa kwenye kiwango cha digit moja cha asilimia 3 mpaka 5. Lakini pia kingine ni ukuaji wa mapato ya serikali. Kwa hiyo tunasema kwenye uchumi wetu huu basi tuweze kuhakikisha kwamba tunautoza kodi kwa kiwango cha asilimia 15.8 ya pato la taifa zima. Kwa hiyo haya ni malengo ambayo bajeti imewekwa, lakini pamoja na malengo haya kuna malengo pia ya matumizi. Kwa hiyo ipo miradi mbalimbali ya kimkakati Zipo huduma ambazo serikali inapaswa itoe kwa wananchi wake, lakini yapo malengo ya kulipa mishahara, yapo malengo ya kulipa madeni, especially deni la serikali. Basi yote yako humu ambayo mwaka huu serikali itakuwa inayofanya. Na huu ndio mwongozo ambao baada ya kupitishwa na Bunge ile siku ya Jumatano iliyopita, ndiyo inawezesha sasa serikali kuweza kuisimamia na kuenenda hivyo. Kwa uzoefu ambao tumeupitia miaka ya nyuma, mpaka kufikia Juni, utekelezaji wa bajeti ambao unatupelekea kwa mwaka 2023/24 ulifikia asilimia 96. Tunatarajia kwamba utekelezaji wa bajeti ya mwaka huu wa 2024/25 utakwenda juu zaidi hata kufikia asilimia 98 na pengine hata asilimia 100. Pia ningependa kusema kwamba mwaka 2024/25 ni mwaka ambao ni wa tofauti kidogo kwa sababu nchi yetu inaingia kwenye utaratibu wa kidemokrasia wa kufanya chaguzi. Kwa hiyo kuna uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini pia kuna uchaguzi mkuu. Uchaguzi wa serikali za mitaa ukifanyika Oktoba 2024 na uchaguzi wa serikali kuu, uchaguzi mkuu ukifanyika pia Oktoba 2025. Bajeti ya shughuli hizo zote ipo kwenye bajeti hii.
Ya mwaka huu.
Kwa hiyo utekelezaji wa hatua mbalimbali ambazo zitakuwa zinafanyika mwaka huu ni mwendelezo ama ni maandalizi ya kile ambacho kitapaswa kifanyike kwenye chaguzi hizo. Ni vipindi vya muhimu sana kwa mustakabali wa nchi yetu na ni malengo ya serikali kuhakikisha kwamba kama ambavyo Mheshimiwa Rais amekuwa akielekeza siku zote, Mheshimiwa Waziri pia ametuelekeza na katibu wetu mkuu ametusimamia kwamba wakati tuna hakikisha tunasimamia utekelezaji wa bajeti, basi yale malengo ya kidemokrasia ambayo nchi yetu imejiwekea basi yanafikiwa.
Hapa tukiwa katika banda hili, watu wanauliza sana kwamba asilimia zaidi ya 70 inatakiwa hizi fedha zitoke ndani ya nchi na asilimia kidogo iliyobaki iwe ni hiyo mikopo na misaada na kila kitu. Hii ina maana gani au tafsiri yake kwa maana ya ushiriki wa wananchi sasa katika kuchangia kwenye hii bajeti?
Asante sana. Asante sana ndugu mtangazaji. Kama nilivyosema awali, bajeti yetu yote mwaka huu 2024/25 kiwango chake ni shilingi trilioni 49.3. Na katika kiwango hicho asilimia 70 ya mapato ambayo yanapaswa kutekeleza bajeti hiyo yanatoka hapa ndani. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tutakusanya kutoka kwenye vyanzo mbalimbali hapa ndani ya nchi, ikiwa ni kodi, mapato kutokana na kodi ama mapato yasiyo ya kodi, magawio kutoka kwenye mashirika ya umma, yote hayo yatatimia kiwango cha asilimia 70 ya bajeti yote nzima ambayo tunapaswa kuifinance. Lakini pia ni muhimu kuweza ili kuongeza kasi ya utekelezaji wa mipango ya serikali ya kuwahudumia wananchi wake, tumeweka pia kiwango cha asilimia 30 ya bajeti hiyo ya trilioni 49.3 ili hiyo ipatikane kwenye vyanzo vya nje, hususan mikopo, misaada, na mikopo tunazungumzia mikopo ya biashara pamoja na ile ya gharama nafuu. Lengo ni kuhakikisha kwamba bajeti hii inatimia kwa mchanganuo huo, lakini pia jambo ambalo ni la msingi sana ambalo wananchi wanapaswa kuliona ni kwamba tunajitegemea kwa asilimia 70. Hilo ni la msingi sana, na malengo yetu ni kuongeza hiyo kasi ya kujitegemea na kupunguza utegemezi wa bajeti hii ya serikali kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo asilimia 70 30 kwa sasa, lakini malengo yetu ni kuhakikisha kwamba hiyo asilimia 30 inaendelea kushuka ili tuweze kuhakikisha kwamba tunajitegemea sisi wenyewe kwenye utekelezaji wa bajeti yetu.
Tunafikaje hapo sasa?
Kwanza kabisa ni sera thabiti za serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha kwamba sekta za uzalishaji na hususan zinazoajiri watu wengi, kwa mfano kilimo kinaajiri Watanzania zaidi ya asilimia 65. Kwa hiyo sekta hii ndio maana unaona bajeti yake imekuwa Kutoka bilioni 294 miaka mitatu iliyopita mpaka sasa trilioni 1.3.
Oh, kiwango kikubwa.
Kwa hiyo tunawekeza zaidi kwenye sekta hii ili kuongeza kasi ya ukuaji wa sekta husika na hatimaye sasa wananchi wapate manufaa kutokana na sekta hiyo. Kwa sekta za uzalishaji, lakini pia kufungua zaidi milango ya wawekezaji kuja kuwekeza hapa nchini. Wawekezaji watakapowekeza zaidi, basi hata ile kasi ya ukuaji wa uchumi itakuwa zaidi, lakini pia hata uwezekano wa kupata ajira kwa Watanzania ambao wa vijana wengi wanaomaliza vyuo hawapati ajira kwa wakati, basi zile fursa zitakapokuwa zinatengenezwa nyingi zaidi, vijana wetu watapata ajira zaidi na hatimaye vipato vya wananchi vitaweza kuongezeka zaidi kwa manufaa ya ukuaji wa uchumi wetu.
Mtazamaji wa Hazina TV, kadri unavyoendelea kusikiliza mahojiano haya, ni mahojiano maalum ambapo naye mgeni hapa, mgeni wangu ni Bwana Elijah Mwandumbya. Yeye ni naibu katibu mkuu Wizara ya Fedha anayeshughulikia au kusimamia shughuli za kiuchumi. Ametembelea banda la wizara yake hapa katika maonesho ya 48 ya kimataifa ya biashara. Sasa miongoni mwa mambo ambayo tunayapata hapa bandani, kwa nini OC matumizi mengineyo yanakuwa makubwa kuliko fedha za maendeleo? Labda uwape picha wananchi. Tunaposema OC, wengine wanadhani ni hela za kupeleka mdomoni tu, kula tu. Hebu waeleze watazamaji wetu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Matumizi ya serikali yamegawanyika kwenye makundi mawili. Kundi la kwanza ni matumizi ya maendeleo na kundi la pili ni matumizi ya kawaida. Na kwenye matumizi ya maendeleo tunazungumzia pesa zote zinazokwenda kwenye kujenga miradi, miradi ya barabara, miradi ya umeme, miradi mbalimbali ambayo inakwenda kwa muda mrefu sana, ni miradi ya maendeleo. Kwenye kundi pia la miradi ya maendeleo tunaipeleka pia fedha ambazo zinatumika kusomesha wanafunzi, kwa sababu kitendo cha kumsomesha mwanafunzi unajenga pale kwa muda mrefu. Kwa hiyo ile ni matumizi ya maendeleo, human capital development. Kwa hiyo elimu bure, lakini pia mikopo ya elimu ya juu ambao kwa sasa mikopo ya elimu ya juu inazidi trilioni 1 kwa mwaka. Hiyo yote tuna categorize kwamba ni matumizi ya maendeleo kwa tafsiri ya kwamba tunaendeleza uwezo wa watu wetu ili waweze kushiriki kwenye shughuli mbalimbali za kiuchumi. Matumizi ya kawaida, ndugu mtangazaji, yanakwenda kwenye mishahara, ni matumizi ya kawaida, lakini pia shughuli za uendeshaji wa ofisi, matumizi ya kulipa umeme, lakini pia usafi wa ofisi, matumizi ya mafuta, ni matumizi ya kawaida
Lakini inachangia maendeleo katika ile hatua ya kwanza ambayo unaisema.
yanachangia maendeleo. Yes, kwa sababu ofisi lazima iendeshwe ili iweze kusimamia shughuli ile miradi ya maendeleo ambayo inapaswa itekelezwe. Sasa basi nchi yetu imekuwa ikienda katika namna ambayo matumizi ya kawaida yanapungua na matumizi yale ya maendeleo yanaongezeka. Ndiyo narrative ambayo inakwenda, na kwa hakika hata juzi Mheshimiwa Waziri wa Fedha alitoa maelekezo bungeni akimwelekeza Katibu Mkuu Wizara ya Fedha, na sisi kama wataalam tunaomsaidia Katibu Mkuu Wizara ya Fedha, basi tumeweza kupokea maelekezo ya kwamba baadhi ya matumizi ya kawaida yaweze kubadilishwa ili kusudi kuenenda katika sera ambayo inaelekea kubana matumizi. Kwa hiyo tunaona kwamba matumizi ya kawaida ni yale ambayo ni ya lazima yafanyike ndani ya ofisi ili kuweza kuwahudumia wananchi, lakini pia kuweza kuhakikisha kwamba ile miradi ya maendeleo, matumizi ya maendeleo yanatekelezwa, kwa sababu bila kusimamizi ambao unapaswa, kwa hakika utekelezaji unaweza kuwa ni hafifu.
Nimesafiri kidogo katika baadhi ya nchi hapa duniani. Wao wananchi wao wanaona kuto kulipa kodi ni sawasawa na dhambi hivi. Ni dhambi hivi. Lakini huku kwetu inaonekana kama swala la kodi, ukitaja kodi inaonekana kama kuna shida fulani.
Compliance tunasema ile watu kukubali kwamba hili ni jambo la maendeleo ya nchi yao inakuwa ni tatizo kidogo. Wewe mtazamo wako ni upi na kitu gani unaweza kusema katika hili?
Asante sana mtangazaji. Jambo la kwanza ambalo ni muhimu tukalisema, wananchi wa Tanzania, wafanya biashara, walipa kodi wamefanya kazi kubwa sana katika kipindi cha miaka hii mitatu, na wakati wote wamefanya hivyo katika kuiunga mkono serikali kwenye upande wa ulipaji wa kodi. Kwa hiyo tunawashukuru sana Watanzania wote, wafanyabiashara wote ambao wamekuwa wakilipa kodi, lakini pia hata wafanyakazi wote wamekuwa wakilipa kodi dearly katika kuhakikisha kwamba nchi inasonga mbele. Tunatambua kwamba fursa bado ipo ya Watanzania wengi zaidi ambao wanapaswa walipe kodi na hawalipi, na hatua mbalimbali zimekuwa zikichukuliwa, lakini hii haiondoi ukweli kwamba tayari Watanzania wamechukua hatua kubwa sana. Tunafahamu pia kwamba ukilinganisha na wenzetu wa nje, viwango vyetu vya ulipaji wa kodi bado viko chini, na kipimo chake ni kwamba viwango ambavyo tunakusanya kodi kwenye nchi hii ukilinganisha na pato la taifa, kiwango chetu kiko kwenye asilimia 12.7, lakini viwango ambavyo vinakubalika kwenye ukanda wetu ni asilimia 16. Kwa hiyo wenzetu wakati wako kwenye 16 kwenda huko mbele, hata majirani, sisi bado tupo kwenye asilimia 12.7. Kwa hiyo hiki ndio kipimo ambacho tunasema licha ya ukusanyaji wetu kuongezeka, lakini ukilinganisha na pato la taifa bado uchumi huu haujatozwa kodi ipasavyo. Na hii ndio inaleta sasa swali lako la kwamba nchi yetu na wananchi inabidi tuwe tunajivunia kulipa kodi, tuwe tunawajibika kulipa kodi ili kusudi kumwezesha Mheshimiwa Rais atekeleze yale maono, lakini pia ahadi ambazo amezitoa kwa Watanzania. Ni wito wetu kama Wizara ya Fedha kwa niaba ya Waziri wa Fedha, lakini pia kwa niaba ya Katibu Mkuu Wizara ya Fedha, kwa Watanzania wote kulipa kodi ipasavyo, lakini pia kuhakikisha kwamba kwenye manunuzi yote tunadai risiti, lakini pia kwenye mauzo yote wafanyabiashara wanatoa risiti. Jambo la kulipa kodi halihusiani kabisa na imani, halihusiani kabisa na itikadi, halihusiani, ni jambo la maendeleo. Na sisi tunawahimiza ambao tumepata dhamana hii ya kusimamia uchumi, tunaona kwamba jambo la kulipa kodi ni jambo la kiuchumi. Kwa sababu ni jambo la maendeleo na ni jambo la kiuchumi, halihusiani na itikadi yote, halihusiani na imani yote, na ni imani ama ni mwelekeo wa kumsapoti Mheshimiwa Rais ili kutekeleza majukumu ambayo amepewa na nchi yetu. Sisi wananchi tumemwamini, basi sisi tunawasihi Watanzania wote kulipa kodi ipasavyo. Na tumeona pia hatua kubwa sana imepigwa kwa upande wa kuhakikisha kwamba fedha ambayo inakusanywa inaenda inatumika ipasavyo kwenye maeneo ambayo yamekusudiwa. Na hilo ni jambo la msingi sana kuona kwamba kodi za Watanzania zinatumika kwenye maeneo ambayo yamepangwa, miradi ya kimkakati inatekelezwa, ile ya kielelezo inakamilishwa, hatimaye miradi hiyo sasa inarudi kwa wananchi upande wa kuboresha maisha yao. Tumeona hapa miezi michache tuliyopita nchi yetu ilikuwa ina changamoto kubwa sana ya mgao wa umeme, lakini ni kodi za wananchi zimewezesha mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere kukamilika na hatimaye mgao wa umeme kuondoka kabisa. Huo ni mfano mojawapo wa kuona kwamba kodi zetu wananchi zinafanya kazi ipasayo ambayo inawezesha maendeleo ya wananchi hao hao kuweza kwenda kwa kasi zaidi, na hiyo ndio hatua ya kumuunga mkono rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan.
Tutazungumza mengi sana kadri siku zinavyozidi kwenda kupitia kipindi hiki cha Hazina TV. Lakini kwa kumalizia kabisa, maswali mengine ambayo yamefika hapa na yanaulizwa na watu wengi ni kwamba asilimia 18 ile ambayo wafanya biashara wanatakiwa kukusanya ni fedha ya serikali, lakini inavyoonekana kwamba mfanyabiashara akishachukua zile fedha kutoka kwa wananchi anaona kama ni za kwake. Hebu wape elimu kidogo katika eneo hili, Asilimia 18 ambayo tunaidai kutoka kwa wafanyabiashara, hiyo ni iko katika makubaliano gani?
Okay. Asante sana ndugu mtangazaji. Asilimia 18 ambayo umeitaja ni ya kodi ya ongezeko la thamani, yani VAT. Kwenye sheria ya VAT ya mwaka 2014, sheria hii imetoa utaratibu kwamba lipo kundi la wafanyabiashara ambao mauzo yao yanazidi shilingi milioni 200 kwa mwaka. Kundi hili linasajiliwa kwenye kodi ya ongezeko la thamani, na likishasajiliwa kundi hili, basi kwenye mauzo yao wanakuwa wanatoza hiyo asilimia 18. Kwa hiyo iwe ni huduma ama iwe ni bidhaa, basi wanapouza wanatoza asilimia hiyo 18. Sasa basi utaratibu unamtaka mfanyabiashara ambaye amesajiliwa kwenye VAT wakati anatoza kwenye mauzo yake, lakini pia yeye wakati ananunua analipa kwenye manunuzi yake asilimia 18. Kwa hiyo tofauti baina ya mauzo na manunuzi, ile difference ama ile tofauti ndio anailipa kwenda TRA. Hii inaitwa kodi ya ongezeko la thamani. Kwa hiyo inatozwa kwenye mnyororo wa thamani, na mwisho wa siku serikali inakuja inapata asilimia 18 kwenye mnyororo ule wa thamani. Sasa basi, inapotokea mfanyabiashara ametoza kwenye bidhaa ama huduma asilimia 18, alafu ile asiiweke kwenye kukokotoa kodi inayopaswa kulipwa serikalini kwa kutoa kodi kwenye manunuzi yake, basi hapo anakuwa anaibia serikali na anawaibia Watanzania. Na kwa hakika kitakachoonekana kwake ni kwamba ile kwenye kodi kwenye mauzo haitakuwepo, lakini kodi kwenye manunuzi yake itakuwepo. Kwa ataonekana anaidai serikali. Sasa kwa hakika unaweza kuona kwamba wakati hatakiwi kuidai serikali, yeye anaonekana kwenye vitabu kwamba anaidai serikali. Hali hii ni tunaita ni tax evasion. Huu ni ukwepaji kodi, na sisi tunawasihi Watanzania tuache kukwepa kodi. Kodi ambayo imekusanywa kwa niaba ya serikali iwekwe kwenye utaratibu wa kisheria ili kusudi iweze kulipwa serikalini, lakini pia ikasaidia maendeleo. Ama la, endapo mfanyabiashara katika mwezi husika ameuza kidogo kuliko manunuzi aliyofanya, labda mzigo ndio ulikuwa unaingia, umezalishwa mwingi, labda ni kipindi cha msimu, basi ionekane hesabu vizuri kwamba manunuzi yapo zaidi kuliko mauzo. Kwa hiyo kodi hiyo ya asilimia 18 ni ile ambayo inakusanywa kwenye mauzo na mfanyabiashara anapaswa aiweke kwenye kukotoa kodi inayopaswa kulipwa serikalini, au anapaswa ailipe serikalini kwa kadi ambavyo utaratibu ule wa kusubmit return ama kuwasilisha return unavyoelekeza kwa mujibu wa sheria ya VAT.
Nashukuru kwa muda wako mzuri kabisa na kwa kujitolea kwako kutoa elimu hii kwa wananchi. Labda neno la mwisho kwa watazamaji wetu ambao wanatuangalia sasa hivi.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza kabisa ni kushukuru sana Beni kwa nafasi ambayo umenipa kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Fedha, lakini pia kwa niaba ya Katibu Mkuu Wizara ya Fedha ya kutoa elimu kwa Watanzania wote juu ya masuala mbalimbali yanayohusu Wizara ya Fedha. Ni nafasi adhimu sana na sisi tunashukuru kwa hilo, lakini pia nitoe wito kwa Watanzania kwamba uchumi ambao huu tunaita uchumi wa Mama Samia unakwenda vizuri. Nitoe uhakika huo, lakini pia kwa usimamizi ambao Mheshimiwa Waziri wa Fedha ameufanya kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, basi tunaona kasi ya ukuaji wa uchumi inazidi kukua. Ili kuweza kutambua serikali ya awamu ya sita kwa uratibu wa Wizara ya Fedha inafanya nini, basi mimi nawakaribisha kwenye banda la Wizara ya Fedha ili kuweza kujifunza yale yote ambayo nimekuwa nikiyasema hapo. Lakini pia katika kujifunza yale ambayo tunayafanya sisi kama watumishi, tunapokea pia ushauri na mawazo mbalimbali ili tuweze kuboresha zaidi namna tunavyowahudumia Watanzania, namna tunavyowatumikia, na hatimaye nchi ni ya kwetu, tunajenga pamoja. Basi ule mtazamo wa kwamba tunakuwa tuna nchi ambayo tunaijenga pamoja unaendelea kuwepo na mawazo yao yanachukuliwa kwa uhalisia Ili yaweze kutumika mawazo hayo kuweza kusaidia ujenzi wa uchumi wetu.
Nakushukuru sana mtazamaji, ulikuwa ukitazama kipindi maalum ambacho Hazina TV, TV ambayo ni ya Wizara ya Fedha. Tulikuwa tukizungumza hapa masuala mtambuka kuhusiana na maonesho yanayoendelea hapa jijini Dar es Salaam katika viwanja vya Julius Nyerere, barabara ya Kilwa Temeke, Dar es Salaam. Kama nilivyosema, ni maonesho ambayo kwa kweli yametupa nafasi ya kama wizara kukutana na wadau wetu mbalimbali. Kwa hiyo karibuni katika banda letu la Wizara ya Fedha ili muweze kujifunza namna gani wizara hii inavyotekeleza programu zake, mikakati yake pamoja na matukio mbalimbali. Hadi wakati mwingine, mara nyingine, mimi ni Ben Mwaipaja, ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano ya serikali Wizara ya Fedha. Karibuni sana na nakushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana mkuu.
Asante sana Ben.
Asante sana, nakushukuru sana.